Nisingependa kusikia ya kwamba kuna mfanyabiashara anaonewa au anatishwa atoe fedha ili aidha atengenezewe network au jambo lake linakwamishwa ili atoe nini? Pesa. Watendaji wa serikali, naomba tuelewane kabisa. Mtendaji yoyote wa serikali atakayebainika kwenye ngazi yoyote ile anamkandamiza mfanyabiashara ili achukue pesa, kibarua chake kitakoma hapo hapo. Na mimi ndugu yenu nimebahatika kuishi kwenye mapambano kwa muda kidogo, kwa hiyo woga sina. Haitajalisha wewe ni nani, umeletwa na nani, lakini as long as unaumiza wafanyabiashara wa mkoa wa Arusha kwa manufaa yako binafsi, na wewe tutakushughulikia binafsi. Tunataka wafanyabiashara wa mkoa wa Arusha wafurahie uwepo wa serikali ya awamu ya sita, watoke kifua mbele, kwa kuwa rais amekuwa champion wa mafanikio yao. Mikutano anayokuja yeye mwenyewe katika mkoa wetu wa Arusha, lengo ni kuwajengea uwezo wa wafanyabiashara wa mkoa wa Arusha. Utalii alioamua kuasisi, lengo ni kuwarudishia uchumi wananchi wa mkoa wa Arusha. Sio pota, sio driver, sio fundi gereji, sio mkulima wa nyanya, kila mtu kwa shughuli yake aweze kufanikiwa. Na sisi wasaidizi wake tunatamani tuitafasiri kwa vitendo ya kwamba mkoa uwe na amani, uwe na utulivu, kila mtu afanye jukumu lake kwa mujibu wa sheria, taratibu. Na ile habari ya kuwafanya wafanyabiashara mateka, akitaka kufanya mimi nitakupigia bana, mimi najua mambo yako bana, unayoyajua ya kale, tazama sasa amekuwa mapya. Tunaelewana vizuri? Kama alikuwa mwizi huyo mfanyabiashara au alikwepa kodi, hayo ni ya kale. Sasa amekuwa, tuna rais anayetaka watu wafanye mambo yao kwa uhuru na kujiamini katika shughuli zao. Sio sisi tunatumia fursa zetu za kuwakandamiza hao watu. Kwa hiyo nimetamani niwaambie nyinyi, kwa sababu ni watendaji katika sehemu mbalimbali, tuwe sehemu ya kuwa encourage. Ukiwa unafanya biashara wenye uchumi mkubwa, wewe unajisikiaje kuongoza maskini? Yaani sio jambo jema. Sio jambo jema. Ongoza, wawezeshe watu wapate uchumi wao. Uwe chanzo cha mtu anashukuru. Jana tulikuwa na kikao hapa, amekuja baba mmoja anashukuru, alitibiwa kwenye matibabu na sasa anapewa asante, naenda kupata fursa ya kuuza nini? Bidhaa yangu. Tunataka iwe hivyo. Hawa vijana walikuwa wanaendesha pikipiki wanaonekana wahuni, sasa wanaingia kwenye kupeperusha bendera ya nini? Ya taifa letu. Wanaenda kwenye mashindano ya Afrika, kutoka kwenye kujiendeshea mtaani na kuonekana kibaka. Hicho ndio tunachokitaka, tu transform maisha ya watu. Tuwe sehemu ya mafanikio ya mtu mmoja mmoja, kwamba mimi kwa serikali hii ninaona matunda yake. Sasa haiwezekani yeye anapambana huko, wewe unaona unatumia fursa yako ya umekaa unakatafasiri ka sheria kamoja tu. Umekakomalia hako kwa mujibu wa sheria hii. Kumbe kuna vifungu vingine vinampa huyu jamaa unafuu. Kwa hiyo ningeomba sana tulifanyie kazi hilo.